Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tena tumekutana kwa taarifa zote kutoka mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada LULUDIVA. Tupo na mwanadada LULUDIVA. LULUDIVA bana, kuna video moja hapa alikuwa anafanyia mahojiano ila watu hapa naona wanazungumzia kuhusiana na kiini chake ambacho akakiweka kwenye macho. Unajua madada mpaka wanatuchanganya. Mimi macho kama haya nimezoea kuona kwa mazombi, nimezoea kuona kwenye movie zile za kutisha za kichawi, lakini dada zetu ndo wanaweka siku hizi urembo bana, wanaweka viini vile kwenye macho, macho yanabadilika kweli kweli, mambo ni hatari, huo ndo urembo. Huyu dada bana anakwambia wamemuuliza swali kama aishawahi kuumizwa kwenye mapenzi. Wanamuuliza hivi, wewe jinsi ulivyo unaonekana ni gangster fulani hivi, unaonekana mdada fulani ambaye yani wewe mapenzi mtu akikuzingua basi mnazinguana pale pale na maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Sasa akaulizwa hivi, wewe pia LULUDIVA ushawahi kuumizwa kwenye mapenzi? Ya kwambia kwamba ni sana, yani ashagaumizwa mno, kwa sababu yeye ni mtu ambaye akimpenda mwanaume, yeye akimpenda mwanaume basi huwa anapenda kweli kweli, yani ni ile muda wote atataka umuongee, muda wote akuangalie, muda wote. Kwa hiyo hiyo situation ndo alikuwa anapitia. Sasa mwanaume akija kusema kwamba akipunguza labda alikuwa anamtafuta mara kwa mara, afu akipunguza yale mawasiliano, basi yule dada watu walikuwa wanajisikia vibaya kweli kweli, alikuwa anajisikia vibaya kisi kwamba tayari ameshapigwa chini. Na mwisho wa siku of course anakuja kuachwa. Kwa hiyo yeye anakuambia kwamba ashaumizwa sana, yani akipenda ni kama vile mkate kwenye chai, yani unalowana kabisa, yani unasambaratika kwa kitu kile. Yeye anakuambia mapenzi yalimtesa, mapenzi yalimliza sana. Kwamba ila huyu dada hayo macho ndo nini jamani, mbona hivyo? Lakini aliyemshauri ni nani? Ila kama akapendeza hivi, ila jamani wadada wa Tanzania siku hizi mnapenda kuishi maisha ya kizombi sana. Kwamba jinsi ambavyo alivyo ni kama we zombi. Kwa sababu sura imebadilika kweli kweli. Basi kwamba yani Watanzania siku hizi kwa kweli tuna mambo ya ajabu. Basi kwamba kesho utaikuta TikTok mapema tu. Wasema ameweka contact lens, unaweza akubadilisha rangi yoyote unaipenda. Na yeye huyu anataka kuwa kama mastaa wa mbele, mastaa wa nje. Wasema kwamba jamani, alipotoa ile connection alijitia, akijitia dash dash, nasikia alitaka kunywa sumu kipindi kile, alikuwa ameambiwa na mwanaume fanya hivyo, afu yule mwanaume akaja akaisambaza, mwisho siku naye akaiona, alitaka kufa kwa sababu ya upuzi alikuwa akiufanya mle kwenye ile video. Wasi kwamba umejaribu macho kama kinyonga, wacheni kuiga mwisho mpate maradhi ya kujitakia. Hivi mnataka kuniambia kwamba hakuna madhara ya kuweka hicho kiini kwenye macho? Mimi naamini kabisa 100% kutakuwa na madhara tena makubwa sana. Ila ndio hivyo, nyie mshakuwa na vichwa ambavyo havielewi kitu, mnajionaga nyie ni wajanja, ila ipo siku mtakuja kutuomba msaada kwenda kutibiwa India macho yenu. Kwa hiyo anasema kwamba kila kitu huwa kina faida na hasara. Hasara hicho kitu ni nini ambacho wewe unakiweka kwenye macho? Kwa sababu kama Mungu alikupa natural eye, halafu wewe unakuja kuweka vitu vingine pia ambao ni artificial. Wewe huna shida yote ya macho, lakini ni urembo tu kuongeza swags na kuongeza mambo ambayo mwisho siku huenda na madhara makubwa. Kwa hiyo anasema kwamba kila kitu chenye faida lazima kitakuwa na hasara. Kwa hiyo hasara ya kuweka hivyo vitu lazima vipo. Ipo siku atakuja kujuta kwa nini walikuwa wanaweka madude kama hayo. Wasi kwamba ndo maana nilipakuliwa kalio lile. Sasa kwamba anapendaga kasura kake jamani. Huyu dada huwa ni mzuri sana. Sura yake ya kitoto nampenda tu, hata jinsi ambavyo anakuwa anaongea nafurahia kweli kweli. Hivi huyu nani kamwambia mimacho hii inampendeza? Naonaga mastaa wengi wa Kitanzania wanaweka haya mambo, sijui wapoje. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, macho kama mchawi. Yaani hii ndio we zombi wa Simba la Masimba la Masimba Dangote. Wasikwamba toba macho kaweka nini jamani? A new challenge ni TikTok. Tomorrow morning tutaikuta. Mungu anisamee, ila amekuwa kama jini jamani. Da, yani mastaa wetu siku hizi wanafanya vitu vingine mpaka wanatuogopesha sisi mashabiki. Yani vitu ambavyo hata hatujawahi kufikiria kuvifanya.
Macho kama mchawi, macho kama jini. Jamani, hizo mboni toa bana, rudisha zile zingine au weka zile za kwako natural tu, maana umeharibikia hivi. Kwani mnaambiwaga na nani kwamba mmependeza mkiweka hayo majitu yenu? Yaani mastaa wetu jamani, wana shida sana, yaani wanalazimisha vitu ambavyo hata havina maana. Haya, hamna shida, pambana sasa tuone nini utakacho ufaidika nacho kuweka hayo mambo. Wanasema kwamba tunasemaje, wacha maisha yaendelee, acha life liendelee. Wenye wivu na wivu na wivu wajinyonge. Wanasema kwamba kwa sasa hivi naona kabisa ni kama vile huyu jamaa, huyu dada kama akiendelea kuwa hivi basi atakuwa anajiaibisha. Wanasema kwamba jamani, hao macho ya nini jamani, mbona watu wengi wanayapenda siku hizi, mastaa wetu wameshavurugwa. Naona akili zao zimeishia kwenye mambo ya kijinga kwelikweli. Yaani hamna lolote la maana, hamna lolote wanaolifanya zaidi ya ujinga na utopolo. Wanasema kwamba mimi huyu dada nampendaga mno kwa kweli. Huyu dada ni miongoni mwa madada ambao huwa nawapenda sana. Nawapenda kweli kweli kwa sababu ni dada ambaye ni mpambanaji lakini pia anajiheshimu. Wanasema kwamba anajiheshimu gani wakati kuna mambo ni mengi kweli kweli. Kuna video zake ambazo zishawahi kutoka, zishawahi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimwonyesha udada watu mambo ya hovyo kweli kweli ambayo hayafai hata kuelezewa kwenye mtandao, kwenye umma kwa watu. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye ndapo Mola akijalia kwa taarifa na updates nyingi zaidi. See you once with me kwa updates za kutosha zaidi na zaidi. Endelea kuenjoy nasi kwa taarifa hizi. Ciao.